Mtazamaji, Mheshimiwa Kanini Kega afichua Uhuru Kenyatta atajiuzulu afisi huku akifichua anayetaka kuchukua nafasi yake Uhuru Kenyatta. Aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Kieni, Mheshimiwa Kanini Kega amefichua kuwa kujiuzulu kwa rais wa zamani Rais Uhuru Kenyatta kama mwenyekiti wa chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kunakaribia hivi karibuni. Katika mahojiano na gazeti la The Nation, Kega alifichua kuwa mkuu huyo wa zamani wa nchi hatajiuzulu kutoka kwa wadhifa wa juu kama mwenyekiti wa Azimio peke yake, bali ataweza kujiuzulu pia kama kiongozi wa chama cha Jubilee. Haya ni kama vile Kega aliamua kusema yote kuhusu mtu ambaye ataweza kuchukua nafasi ya aliyekuwa mkuu wa serikali haswa katika chama hicho cha Jubilee ambapo alikuwa kiongozi wa chama hicho kwa muda mrefu. Kega akizungumza anasema kuwa mtu ambaye anafaa kuchukua nafasi yake Uhuru Kenyatta anafaa kuwa jasiri na pia kiongozi stadi asiye na uoga wowote ambaye ataweza kuunganisha chama tawala cha zamani kabla ya uchaguzi mkuu wa 2027. Hata yeye Uhuru Kenyatta akiendelea na majukumu yake mapya, tunamuhitaji atupe mtu ambaye atakiongoza chama hiki kwa ujasiri. Hata hivyo asituache kabisa, kwa sababu tunamuhitaji atuchangie akiwa mmoja wa wazee ambao watakuwa wakitoa mwongozo ndani ya chama hiki cha Jubilee. Hayo ni maneno aliyoweza kuyasema Mheshimiwa Kanini Kega kupitia gazeti la Nation siku ya leo. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti zake Kanini Kega? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.